Kuna mshikaji wetu hapa anaitwa Kenny, ana rafiki yake anaitwa Dozie, mshikaji mwingine anaitwa Tosi. Wamekaa wanapiga za story mbili tatu, anapita mrembo mzuri ambaye Kenny alivutiwa naye. Kenny ilibidi aanze kumuita ule manzi kwa staili ambayo manzi hakuvutiwa nayo. Hey mtoto mzuri, nakuita mbona hutaki kusimama? Anyway, nimevutiwa na wewe, unaweza kunipa namba yako maybe tukabadilishana contact. Yani wewe, yani uniombe namba hivi na nikupe? Eti hivi unaniona mimi ni muhuni kweli eh? Sikupi namba mpaka utavyojifunza kutongoza kistaarabu. Mimi sitongozwi hivyo wewe. Mimi najua unataka nini? Najua unataka pesa. Mimi sitaki pesa bana, niache. Niache bana, sitaki. Sasa unamlazimisha nini? Mtu ashasema kwamba hataki. Unamlazimisha nini sasa? Hey, wewe unaongea ni nani wewe? Home shamba nini? Yo guys, muoneni huyu. Oh bro, cool down, cool down bro. Hemu achana naye bana, hiyo mitikasi sio. Tosi pamoja na Dozie walimuomba Kenny aachane na yule binti. Huyu binti ambaye alikuwa anagombana na Kenny anaitwa Keti, ana rafiki yake anaitwa Brenda. Brenda na Keti walikuwa wanamsubiria huyu mrembo. That's why Keti aliamua kuingilia huu ugomvi. Hemu achana naye bwana bro, tuondoke. Waliondoka zao huku wakicheka kwa dharau, wakimcheka Keti. Keti ambaye hana lolote kwa mbele ya mtoto wa tajiri ambaye anamiliki gari, lakini kwao wako vizuri. That's why waliondoka kwa dharau kubwa sana. Keti akiwa anatafuta kitu kwenye begi na rafiki yake Brenda walikuwa wanaulizana umekiweka wapi, umekiweka wapi. Wakati huo amesimama barabarani, Kenny, Dozie pamoja na Tosi walikuwa wanapita. Kwa hiyo we kaka, unajichukuliaje yani? Unanipiga kikumbo unajikutaje? Hivyo unajiona kama nani hapa chuoni? Sikiliza binti, nikwambie, umegusa sehemu mbaya sana. Mimi ni mtu mbaya, uliza chuo kizima unanijua. Umejaribu kugusa pabaya, nakwambia na raundi hii utakoma. Hiyo ni trailer tu, subiri movie. Wakati lecturer anaendelea kufundisha darasani, baada ya kufundisha ilibidi achague makundi ambayo wanaweza kufanya discussion, baadaye wafanye presentation. Kenny, Tosi, Dozie, Keti pamoja na Brenda wakachaguliwa kwenye group moja ambalo wao inabidi wakae chini na kuweza kudiscuss kwa pamoja ili mwisho wa siku wakatoa presentation kwa pamoja. Kumbuka haya ni makundi mawili ambayo ni mahasimu, hawaelewani kabisa, lakini inabidi wakae pamoja, wadiscuss pamoja na mwisho wa siku wafanye presentation pamoja. Hivi ushawahi kuwaza itakuwaje? Tumechaguliwa group moja, hivyo lazima tuonyeshe ushirikiano tuweze kufanya vizuri. Oh. Liangalie kwanza. Kwani nani kakuambia wewe kiongozi? Au wanangu, kuna kitu ambacho nimekosea hapa? Bro, haujakosea kitu chochote kile. Hata mimi mwenyewe pia inabidi nikuulize. Nani kamchagua kiongozi huyu? Mimi sijamchagua. Brenda alipoona rafiki yake anamuattack, ilibidi aingilie kati. Tumechaguliwa kwenye kundi moja, tunagombana ya nini? Anyway, tupige kura, atakayekuwa na kura nyingi ndio atakuwa kiongozi wa grupu. Mimi nampendekeza Keti. Mimi najipendekeza mwenyewe. Mimi najipendekeza mwenyewe pia. Mimi nampendekeza Kenny. Na mimi pia nampendekeza Kenny. Okay, sawa. Kenny ndo kiongozi wa kundi. Sidhani kama tutatumia nguvu nyingi hapa. Tu Google material, tu copy na kupaste. Sidhani kama tuna haja kudiscuss. Siwezi kushiriki kwenye huo upuuzi. Siwezi kushiriki kabisa.
Copy and paste.
Wanangu sikia, tutapogoogle kucopy na kupaste hiyo siku ya presentation tuna present tu, hatuna uoga wowote yani. Mimi siwezi kushiriki kwenye huo upuuzi, siwezi kushiriki kabisa. Kila mmoja atoe mawazo, tu discuss, tukusanye pointi. Siku ya presentation tukaperform vizuri, na sio kutazama kwenye Google itakuwa inatusaidia nini sasa? Siwezi kufanya huo upuuzi. Kenny akahisi kama anaingiliwa majukumu na mtoto wa kike. Sikia we binti, hii ni namba chafu, alafu iangalie sana. Sikia we mtoto wa mama, yako namba si chafu, hii ni safi nakwambia. Siku iliyofuata kundi ilibidi likutana kufanya discussion kwa sababu mpaka saa hii hakuna kitu ambacho kimejadiliwa. Keti alikuwa kwanza kufika kwenye eneo la discussion na Kenny akafuata. We binti, uko peke yako, hao wengine wako wapi? Eh, naongea na wewe, hao wengine wako wapi? Alafu wewe unajijua una matatizo sana. Sijajua una shida gani. Hivi unajikuta nani? Unanidharau. Hivi unijue hapa chuoni mimi ni nani eh? Alafu nishagundua kitu sasa. Hujua unanipenda. Afu unashindwa tu kuniambia. Niambie, Mnyamwezi nitakueleza kwa sababu nakumbuka ile siku ulinidharau, ukanisemanga vibaya, kisa tu nilikuwa namfuata yule binti. Ulishindwa tu kusema kwamba unanipenda. Ongea tu nitakuelewa.
Hujua unanichekesha sana. Nilikuwa sijui kwamba wewe ni comedian mzuri. Kumbe comedian mzuri hivyo. Alafu, yani una nini ambacho mimi kitanivutia kwako nikupende? Hauna kitu chochote kile. Sina hisia na wewe na siwezi kukupenda. Haitakuja kutokea. Never. Kate alipoona mambo mengi ilibidi achukue mkoba wake na kunyanyuka, lakini Ken alimrudisha na kumweka karibu yake na kumwambia kwamba mwambie kitu ambacho anataka kuongea, kwani atamkubalia tu. Ken aliongea tena na tena kwamba niambie kitu chochote ambacho nataka kuniambia, najua unanipenda. Kate alipoona anasumbuliwa hata kutumia nguvu nyingi, Brenda, Doze pamoja na Tosi walifika na kumkuta Ken yuko chini. Ken anaugulia maumivu. I said bro, really? Unapigwa na demu bro, unatoka damu mpaka saizi. Nyi washikaji mjui tu. Yaani yule dada na nguvu za ajabu mpaka nilishangaa kanipiga na nini yani. Nilikuwa sijielewi mjui. Wewe ni mtoto wa kike kumbuka. Usione hizo nguo zako ambazo unazozivaa ukajiona kwamba wewe ni mwanaume. Bado wewe ni mtoto wa kike na utaendelea kutongozwa tu. I swear. Kate akawa anajitetea kuwa sikuweza kuvumilia kitu ambacho Ken alikuwa anakifanya. Alianza kunishika, nilimkataa mapema, alizidi kunishika. Ningefanyaje? Na hii siwezi kuogopa kitu chochote kile. Mtu yoyote ambaye atanishika kwa niaba ya kunidhalilisha ama kuninyanyasa, nitamuonyesha kitu ambacho nimemuonyesha Kenny. Kundi mpaka sasa hivi hakuna kitu kimejadiliwa kuhusu discussion. Ilibidi wakutane waweze kuombana radhi kwa kitu ambacho kimefanyika. Na Brenda alikuwa mwongozaji. My team, sisi ni wamoja na tumewekwa kwenye group moja kwa lengo la kudiscuss tufanye presentation. Mpaka sasa hivi hakuna kilichofanyika chochote kile. Ni malumbano na sisi, sisi na malumbano. Inabidi tuache mara moja na kuweza kufocus kwa jambo letu kubwa la presentation ambalo liko mbele. Yo bro, kweli Brenda kaongea pointi. Naomba tumalize tofauti zetu ili mwisho wa siku tufanye presentation mzuri. Hatuwezi kufaulu kama tukiendelea hivi bro. Baada ya kundi kuungana, mwisho wa siku walifanya discussion vizuri, wakafanya presentation vizuri. Ilibidi wakutane nyumbani kwa Kenny kujipongeza na kucelebrate kitu ambacho amekifanya. My team, hakika tumefanya kazi nzuri. Inabidi tupate kitu cha kutuliza akili yetu. As long as tumemaliza tofauti zetu, basi tufanye kazi kama team. Of course, tunatakiwa kucelebrate kwa kazi nzuri ambayo tumefanya kama team. Kwa hiyo lazima tukachukue kinywaji. Brenda, hem nyanyuka tukachukue kinywaji. Nyanyuka basi. Brenda, Tosi na Dozier walikuwa na nia kuwapa space hawa Kenny pamoja na Kate waweze kumaliza tofauti zao ili mambo mengine yaweze kwenda. Bro, sasa wale walioenda kule kama siwaamini hivi, ngoja nikawachunguze, tarudi sasa hivi bro. Kenny, angalia, sitaki tena tuendelee kugombana. Naomba radhi kwa kukupiga ile siku, samahani. Mimi sio mtu wa kuwaumiza watu, kwa hivyo naomba tu nisamehe. Ilikuwa tu ni hasira ambayo mimi niliona kama najikinga kwangu. Na mimi naomba uniwe radhi pia kwa kukudharau kwa muda mrefu, kukunyanyasa pia. Nadhani ulikuwa sahihi sana kunipiga. Unajua mimi kweli ni mtoto wa kitajiri, lakini nataka kukua. Sikuwa sahihi kabisa. Unajua Kenny, yashapita, kwa hivyo usijilaumu sana. Mwisho wa siku hakuna mtu ambaye yuko perfect, kila mmoja na makosa. Leo hii Kenny alijaribu kumpigia Kate waweze kuzungumza mawili matatu, lakini baada ya maongezi Kenny alimuuliza, hivi Kate, unatumia nguvu zozote za giza? Kwa sababu ile ngumu ulionipiga siku ile nilihisi kuchanganyikiwa, sikuelewa kabisa. Na Kate alimjibu Kenny kuwa hapana, hatumii nguvu zozote za giza, lakini anafanya tu mazoezi ya kutosha, anaenda gym ndo kunamfanya awe strong. Kenny alimuomba Kate wafuatane gym ili na yeye awe strong pia. Kate kila siku anavurudi gym, yeye ni mtu wa kununa tu, lakini leo alipofika yuko na tabasamu la kutosha mpaka Brenda anashangaa. Kate, leo kwa mara ya kwanza na kuona tabasamu. Haya, niambie huko gym kuna nini mpaka una tabasamu jamani? Brenda, basi unahisi kuna chochote? Ni Kenny tu kanifanya nifurahi siku ya leo. Yule kaka hana nguvu hata kidogo. Nilikuwa namfanyisha mazoezi, anatia huruma, hana stamina yule kaka. Kanifanya nimefurahi. Ulikuwa na Kenny kwenye gym? Tulikuwa wote, tulikuwa tunafanya mazoezi tu. Hakuna chochote kinachoendelea kati yetu. Kwani unadhani kuna nini? Calm down, sijasema chochote.
Ni utaratibu wao kuweza kukutana nyumbani kwa ngina Ken kila wanavyotoka chuo, na mara hii Ken anawaambia kuwa inabidi wajipongeze kwa kazi nzuri wameifanya. Sasa hivi kila mtu yuko na tabasamu, kila mmoja sasa hivi yuko na amani, kwa kundi liko na faraja, hivyo inabidi wafanye party kwa niaba ya kujipongeza. Okay guys, idea nzuri, lakini Keti, lakini nini? Okay, Kenny, asante kwa kutualika, tutakuwa wote. Siku ya pati kila mmoja aliutendea haki usiku ule, kila mmoja alipendeza kwa nafasi yake. DJ alichojua ni kumweka sele na kumfukuza kunguru usiku huo, huku mwanetu Kenny akibanjuka tu na mrembo Keti. Utawaambia nini sasa? Hapo dunia ndo wanajiona kama wako wao peke yao tu. Usiku wa jana ulipendeza sana. Kiukweli sikuwahi kukuona kwenye mavazi ya kike kabla, lakini jana macho yangu hayakuchoka kukuangalia. Kiukweli ulikuwa hauchoshi yani. Nikikutazama unavyocheza, unavyoniangalia, unavyonimwagia uno kama la kitanga eh? Ujue umefanya usiku wangu wa jana kuwa wa kihistoria. Keti, asante sana. Asante pia Kenny. Wakati anaendelea kuongea, Kenny akamshika Keti shingo. Keti alishtuka sana, kitu ambacho kilisababisha kumbuke vitu vya zamani alivyovipitia. Alikuwa anaishi na anko wake pamoja na mama yake. Alikuja kumbaka na alianza kwa kumshika shingoni, kumsifia we mrembo, lakini hatima yake alimbaka. Kwa kitendo kile, Keti ilimlazimu akimbie na kumwacha Kenny kwenye mataa, hajui nini cha kufanya. Naweza nikakuletea pombe au juice? Ungependelea kunywa nini? Hapana, niko sawa, usijali. Unakujaje nyumbani alafu unasema uko sawa? Hata juice hautumii hata juice? Amini tu kwamba niko sawa. Lakini nahisi nataka kuondoka. Ken alimshika mkono Keti ili asiweze kuondoka na kumwambia kuwa asiweze kuondoka kwa sababu sasa hivi ashagundua kwamba yeye ni mzuri sana, lakini pia moyo wake ushaanza kumpenda, hivyo akiondoka atajisikia vibaya sana. Kwa kipindi hichi kifupi ambacho ameishi pamoja, Ken amekuwa na upendo mzito sana juu yake, hivyo akiondoka atajisikia vibaya sana. Ken aliamini moja kwa moja kwamba Keti ashaelewa somo, kwa hiyo kisi ndo kitu ambacho kinachofuata. Mpenzi wa zamani anambembeleza Ken amrudie, lakini Ken hataki kusikia hilo jambo kwa sababu sasa hivi anajihisi yupo kwenye mahusiano na bidada Keti. Lakini bidada alimforce Ken mpaka akatengeneza kitu kinaitwa zero distance. Mara hiyo tu Keti anaingia msala huu hapa. Keti alijiona mwenye gundu sana na akakimbia moja kwa moja mpaka kwa rafiki yake na kwenda kumwambia kwamba wanaume wote ni sawa tu. Just imagine nimemkuta Ken akiwa na mwanamke mwingine.
Are you jealous?
Me? Jealous? Of course not.
Brenda ilibidi amuulize rafiki yake kwamba je, ushaanza kuhisi wivu juu yake? Hapana, siwezi kuhisi wivu chochote kile, lakini mimi ni rafiki yake, kwa nini awe na wanawake wengine? Hiyo siku mrembo Keti naambiwa alilia sana aisee, lakini pia aliumia kinoma kwa sababu hakutegemea kumuona Ken akiwa na mwanamke mwingine zaidi yake. Na huu tunaita ni wivu kwa sababu huyu hajamkubalia Ken kuingia kwenye naye mahusiano. Na hapa ilibidi kipatikane kikao kidogo ambacho cha kuweza kuweka mambo sawa. Ken alikuwa anamuomba Keti ampe nafasi nyingine kwa sababu anahisi kumpenda sana, hakuna mwanamke mwingine anampenda zaidi ya yeye.
I've never loved anyone the way I love you.
And what about Victoria?
Lakini Keti alikomana kusema kwamba vipi kuhusu Victoria ambaye nilikuwa naye jana? Mshikaji alisema kwamba yule Victoria achana naye, yule ashapita. Wewe ni my future, lakini pia wewe ndo my present. Sina mwingine zaidi yako. Mshikaji hiyo siku unaambiwa aliweka ahadi nyingi sana za kumfanya mtoto aweze kubaki, lakini mwisho wa siku mtoto alikataa kabisa kubaki mikononi mwa Kenny. Itakuwaje sasa na mshikaji ashaanza kumpenda binti? Keti huko zake jimu anapasha na mwamba alimfuata huko huko anasema mimi siwezi kukuacha kirahisi wewe. Lakini Keti ndipo aliamua kumwambia kila kitu kilichomtokea mwanzoni mpaka sasa hivi anawaogopa sana wanaume. Mwamba alisikitika sana, lakini alimpa pole na kumwambia kila kitu kitakaa sawa very soon. Leo hii Keti aliamua kumwambia mama yake story nzima, kitu ambacho alifanyiwa na mjomba wake siku za nyuma, lakini alikuwa anaogopa kumwambia, na hii ndio sababu kuu ya Keti kumfanya awe anavaa mavazi ya kiume, kwa sababu aliona kavunjia heshima, lakini pia aliona tena hana thamani ya kuitwa mtoto wa kike. Mama yake Keti aliumia sana hiyo siku, alimpa moyo mtoto wake kwamba kila kitu kitakuwa sawa na mambo mengine yataenda vizuri kama kawaida tu. Hii ilikuwa ni siku yao ya mwisho kwenda kumaliza mtihani wa mwisho ambapo wataaga kabisa mashindano ya chuo. Kila mmoja alichukua nafasi kumtakia kila la heri.
Mwenzie, na mwisho wa siku Ken alichukua marker pen na kuandika kwenye shati ya Kate kwamba Ken's baby, ikimaanisha kwamba ni baby yake Ken. Lakini pia Kate na yeye akachukua marker pen akaandika kwenye shati ya Ken pain killer, kwa maana mtu ambaye anatibu maumivu ya Kate. Vipi kwa upande wako wewe mwenzetu, ushampata pain killer wako au kuna vitu bado havijakaa sawa? Na huu ndio unakuwa mwisho wa picha yetu inaitwa Ken and Kate. See you next time kwenye recap nyingine. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Mchizi wa Kitama. Usisahau kushare, kulike na kucomment. Langu jina mimi naitwa Jazam Ali. See you next time.